Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uguzi na ukunga, kozi ya ustawi wa jamii na diploma in nursing kwa mkupuo wa mwezi Machi. Intake ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwisho ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 44, jumuiya ya UWT wilaya MUFINDI wamefika katika shule ya wanafunzi mchanganyiko ya Makalala katika kata ya Wambi halmashauri ya mji wa Mafinga kwa kutembelea na kutoa misaada mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalum. Akizungumza wakati wa kukabidhi misaada hiyo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya MUFINDI mkoani Iringa, ndugu James Mgego, amezitaka taasisi, mashirika na watu binafsi kujenga utamaduni wa kutembelea watoto wenye mahitaji maalum ili kuweza kuwapa faraja na matumaini mapya ili nao wajione kama watoto wengine.
Chama cha Mapinduzi kila mwaka, kila ifikapo mwezi wa pili huwa tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Na mwaka huu 2021 tunatimiza miaka 44. Na chama huwa kinatoa utaratibu wa namna gani sherehe zifanyike. Kwa hiyo tuko hapa katika kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa chama chetu. Lakini kipekee niwapongeze sana UWT kwa kuja kuona kuguswa na kituo hichi hapa cha kulea watoto wenye mazingira wenye uhitaji maalum. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaungana na UWT katika hili jambo mlilofanya. Ni jambo kubwa linalogusa maisha ya wenzetu ambao wako hapa. Lakini niseme kwamba tumepokea changamoto zenu kama kituo ambapo umezieleza mtumishi wa hapa, mna mahitaji ya gari, vifaa vya michezo, lakini pia mna uhitaji wa vifaa tiba. Sisi kama chama chenye serikali tunayesimamia serikali tumeyabeba. Tutashauriana na halmashauri, tutaishiana na mheshimiwa mbunge, waangalie namna gani mnaweza kupatia vifaa kwa wakati ili huduma za hapa ziendelee. Nitoe wito kwa watu binafsi, kwa wadau, kwa mashirika kutembelea. Na hii ndio ibada kubwa kuliko ibada zote, kuwaona wasiojiweza, kuwaona wagonjwa. Kwa hiyo kwa watu binafsi, mashirika mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa serikali wajenge mazingira ya kutembelea katika kituo hiki na kuangalia chochote anachoguswa aweze kufika. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali, nitoe wito kwa mashirika na watu binafsi kutembelea kwenye kituo hiki. Hawa ni watoto wetu, lakini niwapongeze walimu mnawalea katika mazingira ambayo wanakuja hawajitambui na sasa watatoka wanakuwa wakiwa wanajitambua.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wanawake UWT wilaya MUFINDI, Maines Kiweru, amesema kuwa wao kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi waliona ni vyema kwenda kuwatembelea watoto wao na kuwapelekea kile kidogo walichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Hii siku ya kuadhimisha sherehe ya CCM kitaifa kutimiza miaka 44, tumewiwa tukaona ni vyema tuweze kufika hapa ili tulete angalau kitu chochote cha kumbukumbu kwa hawa watoto. Hatukuweza kutatua changamoto walizo nazo zote, lakini kwa kuwa walimu mmetuambia chama chetu cha Mapinduzi kina macho marefu na kina masikio ya kusikia, wataweza kuhakikisha kwamba wanafikisha huu ujumbe, kwa sababu tumefuatana na katibu wetu wa wilaya. Tutafikisha hizi salamu kwa wahusika. Naomba niwaambie walimu, hamko peke yenu, tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaendelea kupata mahitaji yao yale muhimu. Baada ya kuyasema hayo, nataka niseme kwamba hiki mnachokiona mbele yenu ni mchango ambao wametoa waheshimiwa madiwani pamoja na ofisi ya UWT na ofisi yetu ya CCM wilaya. Wameona na wao kwamba ni vizuri tukachangia kitu kidogo, tukaja tukawaona, tukatoa salamu zetu za Chama cha Mapinduzi. Sisi tukiwa kama ofisi ya UWT huwa tunafanya kazi chini ya chama chetu cha Mapinduzi CCM. Mimi naomba niseme tu kwamba huu umekuwa ni mwanzo na tutaendelea kuja kuwaona hawa watoto, kuwapa faraja na walimu pia kuwapa faraja. Msijione kama mko peke yenu. Chama chetu cha Mapinduzi kinawatambua na kinajua umuhimu wa michango mnaotoa kwa hawa watoto.
Bilaeli Mkumbo ambaye ndiye mlezi mkuu wa watoto shuleni hapo pamoja na Mwalimu Mary Mtove wamezitaja changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto hao na kukiomba Chama cha Mapinduzi kusaidia kuzitatua.
Wazazi wengi hawaamini kwamba hawa watoto wanaweza wakasoma na wakabadilika, lakini ni kweli kabisa mlemavu aliyefika mahali hapa anabadilika, ni tofauti na mlemavu aliyoko nyumbani, na zaidi zaidi kwa wenzetu hao wenye ulemavu wa akili, kwa sababu mwenye ulemavu wa akili mzazi amekata tamaa, anajua kwamba shuleni ataenda kufanya nini, lakini kumbe akifika hapa anabadilika, anakuwa katika hali ya kawaida, anakuwa katika hali kama ya watoto wengine. Anakuja hapa hajitambui, hajui kula, hajui kwenda choo, hajui kuoga, hajui chochote. Mwingine ukimpa chakula anamwaga chini kwanza, ale na mdomo kama anavyokula mbuzi. Mwingine ukimpeleka uani anaogopa kabisa kuliona ile shimo la choo. Lakini sasa akifika hapa, jitihada zinafanyika za walimu na wataalamu wao na walezi pamoja kumbadilisha awe katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hawa watoto wanabadilika na wanakuwa watoto wazuri kabisa. Na kwa wenzetu ambao wasioona, kwa sababu ni watoto ambao wako katika hali akili zao ni timamu, ni kutoona tu, wanasoma mpaka chuo, hatimaye wanakuwa maofisini, wanakuwa na kazi, wengine wako mpaka wizarani huko. Na hali kadhalika hata wenye ulemavu wa ngozi, na wanatoka katika familia duni sana, wengine wanakuja hapa na hali ngumu kabisa. Wazazi wetu kama mnavyowajua vijijini huko hali ni ngumu. Kwa hiyo kama mama zetu mnavyojitolea, mnakuja kuwasaidia wahisani mbalimbali, taasisi mbalimbali zinakuja. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Changamoto zenu zaidi kwa sasa?
Changamoto zetu sisi kwa sasa, changamoto zipo nyingi, lakini tuna shida ya gari. Gari kwa ajili ya kuwapeleka watoto hospitali. Watoto wanapoumwa tunawapeleka kwa njia zingine kama magari tu barabarani. Kama tumezidiwa sana tunaweza kuomba wilayani, tukasaidiwa halmashauri. Lakini ilipendeza tuwe na gari ambalo liko kituoni hapa, linasubiri changamoto kama hizo, aidha ni usiku, wakati wowote ule, basi mtoto anasaidiwa kwa haraka zaidi.
Itawezekana vifaa tiba. Vifaa tiba kama vile ile mipira mikubwa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa viungo. Kuna gloves, kuna pamba, yani vile vifaa ambavyo vinaweza vikamsaidia mtoto kumfanyia mazoezi yale ya awali akaweza kufikia hatua fulani. Kuna viti vile ambavyo vinafaa kwa wale watoto ambao wana ulemavu wa mgongo. Kama tunaweza tukafanikiwa hivyo vitatusaidia.
Akimaliza kwa kutoa shukrani kwa niaba ya wanafunzi shuleni hapo, Osia Sanga amesema anashukuru kwa ugeni huo, lakini pia amekumbusha changamoto muhimu kwa watoto wenye uono hafifu.
Tunashukuru sana wageni kuja mahali hapa kuweza kututembelea siku hii ya leo. Sisi kwetu ni furaha kubwa sana, lakini pia hamjaja mikono mitupu, mmekuja na hizi zawadi. Sisi kwetu tunazipokea kwa mikono miwili, asanteni sana. Lakini pia mmeweza hapa kutaja changamoto hasa ambazo ameweza kuzitaja hapa changamoto. Kuna changamoto moja ambayo hajaitaja ni muhimu sana, hususan kwa upande sisi wasioona, hatuna vifaa vya kuandikia. Kwa mfano hizi mashine hapa shuleni changamoto kubwa sana. Wapo hapa wanafunzi ambao walistahili kuandikia mashine, kutokana na uhaba wa mashine wameweza kuandikia yani zile kwenye stage za wale wakati wa najifunza kwa hicho kitu ambacho hakistahili. Kwa hiyo sana nimeona hapa kwamba mmesema mtaenda kuwasiliana na uongozi wa huko juu sana, na hiyo changamoto muhimu sana kuweza kuiwasilisha huko, na imani kama kwenu nyinyi umoja wa vijana wa CCM, naamini hiyo changamoto itaweza kutatuliwa. Asanteni sana.
Shukrani kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.